Kwa binafsi yangu mimi, kwanza tukianzia na timu, mpaka sasa hivi sijalizishwa na wachezaji, yaani sijalizishwa kuanzia wachezaji ilo tamasha, yani sielewi kitu gani kilikuwa kinaendelea, kwa sababu yani sijalizishwa kabisa kwa matamasha yote ambayo nimekuja ya Simba Day, na mimi shabiki wa Simba kindakindaki, yani ili tamasha ndo bovu kuliko yote, kuliko yote.
Eh. Eh? Hujalizishwa. Eh. Bovu? Kitu gani ambacho kimetia ubovu? Niambie, ukitoa asilimia kwenye 100 unalipa ngapi?
Asilimia 75.
75. Kitu gani ambacho labda wewe hujaridhishwa nacho au hujafurahishwa nacho?
Hamna mpangilio mzuri, performance, yani show zilivyoendaenda tu, mambo yalivyoenda, hakuna kilichovutia, labda zile baruti zilizofyatuliwa juu zile, labda ndo nasema alhamdulillah wamejitahidi.
Eh. Eh.
Lakini vitu vingine hapana, tamasha bovu.
Ndio, tuwazungumzie wachezaji hasa waliosajiliwa, maanake wale wengine huenda labda ukawa umewaona na unajua viwango vyao. Wachezaji wapi ambao wameongezwa katika dirisha dogo, kwa namna ambavyo umewatazama vipi?
Yani mchezaji ambaye kajitahidi ni mmoja, Jabal.
Na Jabar.
Yes, Jabal ameonyesha kiwango kizuri, ni mchezaji ambaye nampa nambari 1 mpaka sasa hivi.
Eh.
Lakini tukienda kwa striker huyo Doumbia, sijui Ibrahim Doumbia, hapana, sijaelewa aise.
Eh.
Yaani sielewi mpaka sasa hivi Simba kasajili kitu gani?
Sio kwamba labda leo watu hawajafungulia booster kwamba labda tarehe 12 watakuwa na kazi kubwa, hawajataka kutumia nguvu kwa sababu wanacheza mechi ya mtani siku 3 zijazo.
Hapana, unajua ubora wa mchezaji unauona tu hata akiwa mazoezini. Kwa hiyo mechi hii ilikuwa ndo mechi ya kuonyesha kiwango kwa wachezaji kwa usajili ambao tuliofanya, ili tujue tumepatia wapi na tumekosea wapi, tunajifunza wapi.
Ndio.
Lakini kwa kikosi kilichocheza leo, ukiachilia usajili tuliofanya, yani wachezaji wa nyumbani ndio wamecheza vizuri kuliko usajili wenyewe.
Ndio.
Yani
Hasa hii inatoa ishara gani? Maanake hapo siku chache mtacheza dabi.
sijui kocha atakuwa amepanga nini, lakini kocha angalia mapungufu ambayo tumefanya leo. Yaani angalia wapi tumekosea. Tena tukiangalia hasa kwenye umaliziaji, Simba bado hatuko vizuri, hatujapata striker wa kumalizia mipira, wa kufika on time ndani ya box akafanya maamuzi ndani ya box, yani akipata mpira afanye maamuzi.
Ndio. Ndio.
Yani huku nyuma tunacheza vizuri, lakini kwenye kumalizia, unajua unacheza ili upate ushindi, sio unacheza ili upate alama uwe na shoot on target sijui pasi. No, tunacheza ili upate ushindi na point. Kwa binafsi yangu mimi, kwanza tukianzia na timu, mpaka sasa hivi sijalizishwa na wachezaji.
Eh. Eh?
Yaani sijalizishwa kuanzia wachezaji ilo tamasha, yani sielewi kitu gani kilikuwa kinaendelea, kwa sababu yani sijalizishwa kabisa kwa matamasha yote ambayo nimekuja ya Simba Day, na mimi shabiki wa Simba kindakindaki, yani ili tamasha ndo bovu kuliko yote, kuliko yote.
Hujalizishwa. Eh. Bovu? Kitu gani ambacho kimetia ubovu? Niambie, ukitoa asilimia kwenye 100 unalipa ngapi?
Asilimia 75.
75. Kitu gani ambacho labda wewe hujaridhishwa nacho au hujafurahishwa nacho?
Hamna mpangilio mzuri, performance, yani show zilivyoendaenda tu, mambo yalivyoenda, hakuna kilichovutia, labda zile baruti zilizofyatuliwa juu zile, labda ndo nasema alhamdulillah wamejitahidi.
Eh. Eh.
Lakini vitu vingine hapana, tamasha bovu.
Ndio, tuwazungumzie wachezaji hasa waliosajiliwa, maanake wale wengine huenda labda ukawa umewaona na unajua viwango vyao. Wachezaji wapi ambao wameongezwa katika dirisha dogo, kwa namna ambavyo umewatazama vipi?
Yani mchezaji ambaye kajitahidi ni mmoja, Jabal.
Na Jabar.
Yes, Jabal ameonyesha kiwango kizuri, ni mchezaji ambaye nampa nambari 1 mpaka sasa hivi.
Eh.
Lakini tukienda kwa striker huyo Doumbia, sijui Ibrahim Doumbia, hapana, sijaelewa aise.
Eh.
Yaani sielewi mpaka sasa hivi Simba kasajili kitu gani?
Sio kwamba labda leo watu hawajafungulia booster kwamba labda tarehe 12 watakuwa na kazi kubwa, hawajataka kutumia nguvu kwa sababu wanacheza mechi ya mtani siku 3 zijazo.
Hapana, unajua ubora wa mchezaji unauona tu hata akiwa mazoezini. Kwa hiyo mechi hii ilikuwa ndo mechi ya kuonyesha kiwango kwa wachezaji kwa usajili ambao tuliofanya, ili tujue tumepatia wapi na tumekosea wapi, tunajifunza wapi.
Ndio.
Lakini kwa kikosi kilichocheza leo, ukiachilia usajili tuliofanya, yani wachezaji wa nyumbani ndio wamecheza vizuri kuliko usajili wenyewe.
Ndio.
Yani
Hasa hii inatoa ishara gani? Maanake hapo siku chache mtacheza dabi.
sijui kocha atakuwa amepanga nini, lakini kocha angalia mapungufu ambayo tumefanya leo. Yaani angalia wapi tumekosea. Tena tukiangalia hasa kwenye umaliziaji, Simba bado hatuko vizuri, hatujapata striker wa kumalizia mipira, wa kufika on time ndani ya box akafanya maamuzi ndani ya box, yani akipata mpira afanye maamuzi.
Ndio. Ndio.
Yani huku nyuma tunacheza vizuri, lakini kwenye kumalizia, unajua unacheza ili upate ushindi, sio unacheza ili upate alama uwe na shoot on target sijui pasi. No, tunacheza ili upate ushindi na point. Kwa binafsi yangu mimi, kwanza tukianzia na timu, mpaka sasa hivi sijalizishwa na wachezaji.
Eh. Eh?
Yaani sijalizishwa kuanzia wachezaji ilo tamasha, yani sielewi kitu gani kilikuwa kinaendelea kwa sababu Yani sijalizishwa kabisa kwa matamasha yote ambayo nimekuja ya Simba Day.
Hujalizishwa?
Na mimi shabiki wa Simba kindakindaki, yani ili tamasha ndo bovu kuliko yote.
Bovu?
Kuliko yote.
Kitu gani ambacho kimetia ubovu? Niambie, ukitoa asilimia kwenye 100 unalipa ngapi?
75%.
75. Kitu gani ambacho labda wewe hujalizishwa nacho au hujafurahishwa nacho?
Hamna mpangilio mzuri, performance, yani show zilivyoendaenda tu, mambo yalivyoenda, hakuna kilichovutia, labda zile baruti zilizofyatuliwa juu zile, labda ndo nasema alhamdulillah wamejitahidi. Lakini vitu vingine hapana, tamasha bovu.
Ndio, tuwazungumzie wachezaji hasa waliosajiliwa, maanake wale wengine huenda labda ukawa umewaona na unajua viwango vyao. Wachezaji wapi ambao wameongezwa katika dirisha dogo, kwa namna ambavyo umewatazama vipi?
Yaani mchezaji ambaye kajitahidi ni mmoja, Jabal.
Jabal.
Yes, Jabal ameonyesha kiwango kizuri, ni mchezaji ambaye nampa nambari 1 mpaka sasa hivi. Lakini tukienda kwa striker huyo Doumbia, sijui Ibrahim Doumbia, hapana, sijaelewa aise. Yaani sielewi mpaka sasa hivi Simba kasajili kitu gani.
Sio kwamba labda leo watu hawajafungulia booster kwamba labda tarehe 12 watakuwa na kazi kubwa, hawajataka kutumia nguvu kwa sababu wanacheza mechi ya mtani siku tatu zijazo.
Hapana, unajua ubora wa mchezaji unauona tu hata akiwa mazoezini. Kwa hiyo mechi hii ilikuwa ndo mechi ya kuonyesha kiwango kwa wachezaji kwa usajili ambao tuliofanya, ili tujue tumepatia wapi na tumekosea wapi, tunajifunza wapi. Lakini kwa kikosi kilichocheza leo, ukiachilia usajili tuliofanya, yani wachezaji wa nyumbani ndio wamecheza vizuri kuliko usajili wenyewe.
Ndio. Hasa hii inatoa ishara gani? Maanake hapo siku chache mtacheza dabi.
Sijui kocha atakuwa amepanga nini, lakini kocha angalia mapungufu ambayo tumefanya leo. Yaani angalia wapi tumekosea. Tena tukiangalia hasa kwa kwenye umaliziaji, Simba bado hatuko vizuri, hatujapata striker wa kumalizia mipira, wa kufika on time ndani ya box akafanya maamuzi ndani ya box, yani akipata mpira afanye maamuzi. Yani huku nyuma tunacheza vizuri, lakini kwenye kumalizia, unajua unacheza ili upate ushindi, sio unacheza ili upate alama uwe na shoot on target sijui pasi. No, tunacheza ili upate ushindi na point. Kwa binafsi yangu mimi, kwanza tukianzia na timu, mpaka sasa hivi sijalizishwa na wachezaji. Yaani sijalizishwa kuanzia wachezaji ilo tamasha, yani sielewi kitu gani kilikuwa kinaendelea kwa sababu Yani sijalizishwa kabisa kwa matamasha yote ambayo nimekuja ya Simba Day.
Hujalizishwa?
Na mimi shabiki wa Simba kindakindaki, yani ili tamasha ndo bovu kuliko yote.
Bovu?
Kuliko yote.
Kitu gani ambacho kimetia ubovu? Niambie, ukitoa asilimia kwenye 100 unalipa ngapi?
75%.
75. Kitu gani ambacho labda wewe hujalizishwa nacho au hujafurahishwa nacho?
Hamna mpangilio mzuri, performance, yani show zilivyoendaenda tu, mambo yalivyoenda, hakuna kilichovutia, labda zile baruti zilizofyatuliwa juu zile, labda ndo nasema alhamdulillah wamejitahidi. Lakini vitu vingine hapana, tamasha bovu.
Ndio, tuwazungumzie wachezaji hasa waliosajiliwa, maanake wale wengine huenda labda ukawa umewaona na unajua viwango vyao. Wachezaji wapi ambao wameongezwa katika dirisha dogo, kwa namna ambavyo umewatazama vipi?
Yaani mchezaji ambaye kajitahidi ni mmoja, Jabal.
Jabal.
Yes, Jabal ameonyesha kiwango kizuri, ni mchezaji ambaye nampa nambari 1 mpaka sasa hivi. Lakini tukienda kwa striker huyo Doumbia, sijui Ibrahim Doumbia, hapana, sijaelewa aise. Yaani sielewi mpaka sasa hivi Simba kasajili kitu gani.
Sio kwamba labda leo watu hawajafungulia booster kwamba labda tarehe 12 watakuwa na kazi kubwa, hawajataka kutumia nguvu kwa sababu wanacheza mechi ya mtani siku tatu zijazo.
Hapana, unajua ubora wa mchezaji unauona tu hata akiwa mazoezini. Kwa hiyo mechi hii ilikuwa ndo mechi ya kuonyesha kiwango kwa wachezaji kwa usajili ambao tuliofanya, ili tujue tumepatia wapi na tumekosea wapi, tunajifunza wapi. Lakini kwa kikosi kilichocheza leo, ukiachilia usajili tuliofanya, yani wachezaji wa nyumbani ndio wamecheza vizuri kuliko usajili wenyewe.
Ndio. Hasa hii inatoa ishara gani? Maanake hapo siku chache mtacheza dabi.
Sijui kocha atakuwa amepanga nini, lakini kocha angalia mapungufu ambayo tumefanya leo, yaani angalia wapi tumekosea. Tena tukiangalia hasa kwa kwenye umaliziaji, Simba bado hatuko vizuri, hatujapata striker wa kumalizia mipira, wa kufika on time ndani ya box akafanya maamuzi ndani ya box, yani akipata mpira afanye maamuzi. Yani huku nyuma tunacheza vizuri, lakini kwenye kumalizia, unajua unacheza ili upate ushindi, sio unacheza ili upate alama uwe na shoot on target sijui pasi. No, tunacheza ili upate ushindi na point. Kwa binafsi yangu mimi, kwanza tukianzia na timu, mpaka sasa hivi sijalizishwa na wachezaji. Yaani sijalizishwa kuanzia wachezaji Hilo tamasha yani sielewi kitu gani kilikuwa kinaendelea kwa sababu Yani sijalizishwa kabisa kwa matamasha yote ambayo nimekuja ya Simba Day.
Hujalizishwa?
Na mimi shabiki wa Simba kindakindaki, yani ili tamasha ndo bovu kuliko yote.
Bovu?
Kuliko yote.
Kitu gani ambacho kimetia ubovu? Niambie, ukitoa asilimia kwenye 100 unalipa ngapi?
75%.
75. Kitu gani ambacho labda wewe hujaridhishwa nacho au hujafurahishwa nacho?
Hamna mpangilio mzuri, performance, yani show zilivyoendaenda tu, mambo yalivyoenda, hakuna kilichovutia, labda zile baruti zilizofyatuliwa juu zile, labda ndo nasema alhamdulillah wamejitahidi. Lakini vitu vingine hapana, tamasha bovu.
Ndio, tuwazungumzie wachezaji hasa waliosajiliwa, maanake wale wengine huenda labda ukawa umewaona na unajua viwango vyao. Wachezaji wapya ambao wameongezwa katika dirisha dogo, kwa namna ambavyo umewatazama vipi?
Yani mchezaji ambaye kajitahidi ni mmoja, Jabal.
Jabal.
Yes, Jabal ameonyesha kiwango kizuri, ni mchezaji ambaye nampa nambari 1 mpaka sasa hivi. Lakini tukienda kwa striker huyo Doumbia, sijui Ibrahim Doumbia, hapana, sijaelewa aise. Yaani sielewi mpaka sasa hivi Simba kasajili kitu gani.
Sio kwamba labda leo watu hawajafungulia booster kwamba labda tarehe 12 watakuwa na kazi kubwa, hawajataka kutumia nguvu kwa sababu wanacheza mechi ya mtani siku tatu zijazo.
Hapana, unajua ubora wa mchezaji unauona tu hata akiwa mazoezini. Kwa hiyo mechi hii ilikuwa ndo mechi ya kuonyesha kiwango kwa wachezaji kwa usajili ambao tuliofanya, ili tujue tumepatia wapi na tumekosea wapi, tunajifunza wapi. Lakini kwa kikosi kilichocheza leo, ukiachilia usajili tuliofanya, yani wachezaji wa nyumbani ndio wamecheza vizuri kuliko usajili wenyewe.
Ndio. Hasa hii inatoa ishara gani? Maanake hapo siku chache mtacheza dabi.
Sijui kocha atakuwa amepanga nini, lakini kocha angalia mapungufu ambayo tumefanya leo. Yaani angalia wapi tumekosea. Tena tukiangalia hasa kwenye umaliziaji, Simba bado hatuko vizuri, hatujapata striker wa kumalizia mipira. Wa kufika on time ndani ya box akafanya maamuzi ndani ya box, yani akipata mpira afanye maamuzi. Yaani huku nyuma tunacheza vizuri, lakini kwenye kumalizia, unajua unacheza ili upate ushindi, sio unacheza ili upate alama uwe na shoot on target, sijui pasi. No, tunacheza ili upate ushindi na point. Kwa binafsi yangu mimi, kwanza tukianzia na timu, mpaka sasa hivi sijalizishwa na wachezaji. Yaani sijalizishwa kuanzia wachezaji, hilo tamasha, yani sielewi kitu gani kilikuwa kinaendelea kwa sababu Yani sijalizishwa kabisa kwa matamasha yote ambayo nimekuja ya Simba Day.
Hujalizishwa?
Na mimi shabiki wa Simba kindakindaki, yani ili tamasha ndo bovu kuliko yote.
Bovu?
Kuliko yote.
Kitu gani ambacho kimetia ubovu? Niambie, ukitoa asilimia kwenye 100 unalipa ngapi?
75%.
75. Kitu gani ambacho labda wewe hujaridhishwa nacho au hujafurahishwa nacho?
Hamna mpangilio mzuri, performance, yani show zilivyoendaenda tu, mambo yalivyoenda, hakuna kilichovutia, labda zile baruti zilizofyatuliwa juu zile, labda ndo nasema alhamdulillah wamejitahidi. Lakini vitu vingine hapana, tamasha bovu.
Ndio, tuwazungumzie wachezaji hasa waliosajiliwa, maanake wale wengine huenda labda ukawa umewaona na unajua viwango vyao. Wachezaji wapya ambao wameongezwa katika dirisha dogo, kwa namna ambavyo umewatazama vipi?
Yani mchezaji ambaye kajitahidi ni mmoja, Jabal.
Jabal.
Yes, Jabal ameonyesha kiwango kizuri, ni mchezaji ambaye nampa nambari 1 mpaka sasa hivi. Lakini tukienda kwa striker huyo Doumbia, sijui Ibrahim Doumbia, hapana, sijaelewa aise. Yaani sielewi mpaka sasa hivi Simba kasajili kitu gani.
Sio kwamba labda leo watu hawajafungulia booster kwamba labda tarehe 12 watakuwa na kazi kubwa, hawajataka kutumia nguvu kwa sababu wanacheza mechi ya mtani siku tatu zijazo.
Hapana, unajua ubora wa mchezaji unauona tu hata akiwa mazoezini. Kwa hiyo mechi hii ilikuwa ndo mechi ya kuonyesha kiwango kwa wachezaji kwa usajili ambao tuliofanya, ili tujue tumepatia wapi na tumekosea wapi, tunajifunza wapi. Lakini kwa kikosi kilichocheza leo, ukiachilia usajili tuliofanya, yani wachezaji wa nyumbani ndio wamecheza vizuri kuliko usajili wenyewe.
Ndio. Hasa hii inatoa ishara gani? Maanake hapo siku chache mtacheza dabi.
Sijui kocha atakuwa amepanga nini, lakini kocha angalia mapungufu ambayo tumefanya leo. Yaani angalia wapi tumekosea. Tena tukiangalia hasa kwenye umaliziaji, Simba bado hatuko vizuri, hatujapata striker wa kumalizia mipira. Wa kufika on time ndani ya box akafanya maamuzi ndani ya box, yani akipata mpira afanye maamuzi. Yaani huku nyuma tunacheza vizuri, lakini kwenye kumalizia, unajua unacheza ili upate ushindi, sio unacheza ili upate alama uwe na shoot on target, sijui pasi. No, tunacheza ili upate ushindi na point. Kwa binafsi yangu mimi, kwanza tukianzia na timu, mpaka sasa hivi sijalizishwa na wachezaji. Yaani sijalizishwa kuanzia wachezaji, Hilo tamasha yani sielewi kitu gani kilikuwa kinaendelea kwa sababu Yani sijalizishwa kabisa kwa matamasha yote ambayo nimekuja ya Simba Day.
Hujalizishwa?
Na mimi shabiki wa Simba kindakindaki, yani ili tamasha ndo bovu kuliko yote.
Bovu?
Kuliko yote.
Kitu gani ambacho kimetia ubovu? Niambie, ukitoa asilimia kwenye 100 unalipa ngapi?
Asilimia 75.
75. Kitu gani ambacho labda wewe hujalizishwa nacho au hujafurahishwa nacho?
Hamna mpangilio mzuri, performance, yani show zilivyoendaenda tu, mambo yalivyoenda, hakuna kilichovutia, labda zile baruti zilizofyatuliwa juu zile, labda ndo nasema alhamdulillah wamejitahidi. Lakini vitu vingine hapana, tamasha bovu.
Ndio, tuwazungumzie wachezaji hasa waliosajiliwa, maanake wale wengine huenda labda ukawa umewaona na unajua viwango vyao. Wachezaji wapi ambao wameongezwa katika dirisha dogo, kwa namna ambavyo umewatazama vipi?
Yani mchezaji ambaye kajitahidi ni mmoja, Jabal.
Jabal.
Yes, Jabal ameonyesha kiwango kizuri. Ni mchezaji ambaye nampa nambari 1 mpaka sasa hivi. Lakini tukienda kwa striker huyo Doumbia, sijui Ibrahim Doumbia, hapana, sijaelewa aise. Yaani sielewi mpaka sasa hivi Simba kasajili kitu gani.
Sio kwamba labda leo watu hawajafungulia booster kwamba labda tarehe 12 watakuwa na kazi kubwa, hawajataka kutumia nguvu kwa sababu wanacheza mechi ya mtani siku tatu zijazo.
Hapana, unajua ubora wa mchezaji unauona tu hata akiwa mazoezini. Kwa hiyo mechi hii ilikuwa ndo mechi ya kuonyesha kiwango kwa wachezaji kwa usajili ambao tuliofanya, ili tujue tumepatia wapi na tumekosea wapi, tunajifunza wapi. Lakini kwa kikosi kilichocheza leo, ukiachilia usajili tuliofanya, yani wachezaji wa nyumbani ndio wamecheza vizuri kuliko usajili wenyewe.
Ndio. Hasa hii inatoa ishara gani? Maana hapo siku chache mtacheza dabi.
Sijui kocha atakuwa amepanga nini, lakini kocha angalia mapungufu ambayo tumefanya leo. Yaani angalia wapi tumekosea. Tena tukiangalia hasa kwenye umaliziaji, Simba bado hatuko vizuri, hatujapata striker wa kumalizia mipira. Wa kufika on time ndani ya box akafanya maamuzi ndani ya box, yani akipata mpira afanye maamuzi. Yaani huku nyuma tunacheza vizuri, lakini kwenye kumalizia, unajua unacheza ili upate ushindi, sio unacheza ili upate alama uwe na shoot on target sijui pasi. No, tunacheza ili upate ushindi na point.